Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Baba Levo, fundi manyumba, B mtaalam, C B nini mtaalam. Baba Levo bana ameweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya kuonekana kama fulani kamia kwa Team Kiba. Watu wameanza wakamwandama, unajipendekeza, ukiona hivyo jua Diamond amlipi mshahara, ukiona hivyo Diamond amefanyefanyeje, vitu kama vile unajua. Na yote haya imetokea baada tunavyofahamu Alikiba bana akatoa ngoma yake moja kali, moja bonge la ngoma inaitwa Jiras. Ngoma imetoka majuzi hivi unajua. Kwa ngoma ile bana inafanya vizuri sana. Na Alikiba anaweza kusema kwamba kwa mwaka huu ameamua back to back, na baada ya hapo anakuambia hata kutoa albamu yake. Kwa hiyo katoa ngoma, tumejua alianzia na Ndombolo akiwa na wasanii wake wa Kings Music, baadaye akaja akafuata ile Saruti akiwa ni yeye pamoja na Rude Boy. Baadaye tena amekuja kutoa ngoma hii ambayo inaitwa Jiras, ngoma ambayo ni nzuri mpaka sasa inafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube vitu kama vile. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Baba Levo ameweza kuwashangaza watu. Watu wakaamini kwamba kwa sababu tunakufahamu kabisa wewe uko upande wa WCB, na watu wa WCB mara nyingi huwa hawafungamani na pande za wale ambao wana mabifu nao, ambao inasemekana wana mabifu nao. Alafu leo hii unaonekana una support vitu vya kutoka Kings Music, kulikoni? Huenda kuna kitu kikubwa kimetokea kati yako na Diamond Platnumz. Watu wana guess, lakini we are not sure kama ni hivyo au wanaamua kusupport kwa sababu wote hawa wanatokea Kigoma, kwa wanaamua kumsupport na yeye hana timu yoyote, kama mimi labda ni timu Diamond, mimi nipo upande wa Diamond kama mfanyakazi, lakini mimi pia na support mziki wa kila msanii. Ameweza kuposti ile cover ya wimbo wa Alikiba ambayo inaitwa Jiras. Ngoma hii amefanya ni yeye pamoja na Sento Mayokun. Umeona, sija kama takuwa nimekosea kulisoma jamani, unajua majina sometimes unaweza kukosea kusoma. Baba Levo amepost cover hiyo na kuja kusema kwamba good music, link kwa King Kiba, kwamba mziki mzuri nenda kwenye linki ya Alikiba. Baada ya kusema hivyo, kikweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, watu wakimshambulia sema he, kulikoni tena, kipi kimetokea? Wanasema kwamba utafutwa kazi Wasafi, wewe fanya mchezo, kwa sababu huyo ni msapoti ni adui au hapatani na watu wa Wasafi. Kwa hiyo wewe ukiendelea kujipendekeza yatakukuta, unatafuta matatizo. Naona watu wanamtishia kwamba endelea tu, kitakachokukuta kitakuwa ni juu yako. Wanasema kwamba hawezi akaposti bila kumuuliza bosi wake. Wanasema kwamba so akipewa ruhusa je inakuwaje? Wanasema kwamba Mondi ana roho, hana roho hiyo ya kuchukia kwa sasa hivi. Wanasema kwamba acha ujinga wewe, Wasafi wenyewe wanaposti na wanapiga nyimbo zao, nyimbo za kina Alikiba kwenye Wasafi TV. Wanasema kwamba kapewa ruksa huyo ndio maana kaposti. Anasema kwamba acha wengi wewe Baba Levo, hawezi fanya kitu bila kushauriwa na Mondi, of course kashaambiwa aposti. Anasema kwamba halafu Mondi na Kiba huwa hawana beef kabisa, wenye beef ni sisi mashabiki, hawa watu hawapo hivyo. Anasema kwamba bosi lazima ajue hiyo mipango hiyo kupoteza Konde Boy. Wanasema kwamba hiyo ni mipango ya kumpoteza Konde Boy, ndio maana Baba Levo ameamua kumsapoti Alikiba wakati yeye ni mfanyakazi wa Wasafi. Wanasema kwamba hapo Baba Levo hatujakuelewa, tumekuwa ndugu siku hizi, basi wafanye collab na Simba. Wanasema kwamba we mpuzi mnafiki ka, yani upo kama demu vile, jifunze kutuliza mshono wewe Baba Levo. Wanasema kwamba sasa we mwenyewe hueleweki, sijui mwanaume sijui mwanamke, si bora mimi jamani, watu wanaanza kutukanana hapa. Yote hii kaisababisha Baba Levo baada ya kuposti cover ya wimbo wa Alikiba Jiras na kumwambia na kusema kwamba good music, link ipo kwa King Kiba, nendeni mkacheki mkasikize good music. Na watu wakashusha maoni yao yakawa ni mengi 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 sana. Wanasema kwamba nice song, wanasema kwamba mambo gani tena jamani haya Baba Levo anatufanyia sisi Wasafi. Wanasema kwamba akaunti imehakiwa ya Baba Levo jamani, sio yeye. Wanasema kwamba sitokesha popo, alafu unatuambia mambo gani tena hayo. Wanasema kwamba mbona nyimbo ya Diamond uposti, lakini nyimbo za wasanii wengine kama Alikiba umeposti, kulikoni jamani? Hem, tujiulize na tuanzie hapo. Ehe, mambo ni mazito sana.
Wanasema kwamba mbona wimbo wa Diamond ile na tokesha popo hawaja ambao ni hiyo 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 hawajamuona Baba Levo anaiposti, lakini kwa Diamond, kwa Alikiba hii ngoma ya Jilas kaweza kuposti. Kwa watu wanahisi labda huenda kuna kitu, lakini ngoja nijaribu kuangalia huku chini nione kama hiyo ngoma kuiposti, kwa sababu watu wana comments unakuta hawana uhakika. Ngoja niangalie huku posti za mwisho. Hiyo aliposti tarehe 15 Julai. Nahisi ndio kwa kipindi imeachiwa tarehe 15 Julai aliposti. Kwa hiyo msiseme kwamba hakuposti. Huyu anasema kwamba du Baba Levo umetunyosha kweli. Kwa hiyo sasa hivi umerudi tena kwa King Kiba, sio? Hao watu ni wa Kigoma, hao wote ni familia, ni watu wa Kigoma, kwa hiyo wanafahamiana, wanasapotiana. Ndio maana hata kipindi kile walipoenda Nandy Festival Kigoma, tulimwona Alikiba akiwa na Baba Levo na kaanza kumsifia, na Alikiba akasema kwamba huyu jamaa mnafiki kweli. Kwa hiyo wanajua kwamba Baba Levo sometimes huwa anatafuta chochote, anaweza kuwa upande huu, kesho kwa upande huu, kwa msimshangae, yeye anatafuta chochote cha kuweza kumwezesha maisha yaendelee kama kawaida. Kwa Alikiba anajua kuna pesa, kwa Mondi kuna pesa. Nikiwasifia watu hawa, ipo siku Alikiba anaweza kanipa chochote. Unasema kwamba acha ufala wewe, anasema good music, napenda venye una support. Anasema kwamba utakula ujuaji wako, yatakukuta kama iliyomkuta Manara. Unasema kwamba mwe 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 mwe, usiniambie kwamba umeweza kumsupport Alikiba. Unasema kwamba official Alikiba King wewe ni moto. Unasema kwamba official Baba Levo nini tena, acha uchawi. Unasema kwamba Blue Chawa kulikoni tena umehamia kwa Alikiba. Unasema kwamba uzalendo kwanza wananchi, au official Baba Levo, official Alikiba, mambo ni moto. Unasema kwamba wanawake ambao hawajui kupika wana mbwembwe sana. Unamkuta jikoni akajivika apron, kumbe anachemsha maji. Tuna mambo. Anasema kwamba mwehu wetu tuachie Kiba wetu. Anasema kwamba sawa bosi mkuu, tumekuelewa bila hivyo mtaalamu. Anasema kwamba hebu msapoti na Manara basi, hebu acha uzwazwa. Unamwambia, unasema kwamba King kama King ndio mwenye muziki mzuri paka Baba Levo amesema. Anasema kwamba Mwijaku njoo umuone fundi manyumba amenyosha kwa Alikiba kwamba ni kiboko. Anasema kwamba umetisha sana mzee baba, biga Baba Levo, hongera sana. Wanasema kwamba wewe utakuwa umesahau kazi yako. Kwa hiyo sasa umeamua kumshabikia Alikiba. Wanasema kwamba Blue Chawa. Haya bana, endelea. Wanasema kwamba nakubali the Blue Chawa official Baba Levo, huna noma na mtu, ndio maana una support kila msanii. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenye page ya Baba Levo baada ya kuwa amepost ile cover ya wimbo wa Alikiba Jiras na kusema kwamba good music. Link ipo kwenye kwa King Kiba kule, mwende mkacheki mziki mzuri. Unaona maoni gani? Weka comment yako kwa pita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.